Kwa ajili ya kuhudumiana kiroho, kupata chakula cha kiroho kwa siku 7. Amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni jinsi gani umejiandaa, umekaa vizuri, unaandaa mambo yako ya kimwili yasikubane, yakupe fursa ya kuhakikisha kwamba katika siku hizi 7 au 8 nitakuwa nyumbani mwa Bwana. Sasa na jambo hili la kongamano hili linaanza leo. Na katika kuanza kwake leo, tunataka wewe uwe barua au uwe balozi kwa watu wengine. Katika siku ya kwanza hii tunataka tuanze kwa kishindo. Hebu sema tunaanza kwa kishindo. Sema tena tunaanza kwa kishindo. Kuna ujumbe ambao umewekwa wakfu maalum, malango 7 ambayo yapo kukabiliana na kila mtu aliyeko duniani. Kuna mtu hajanielewa? Kuna malango 7 ambayo yapo yamefunguliwa na yamefungwa kwa ajili ya mtu fulani kutoka katika ukoo tofauti tofauti au kabila tofauti tofauti. Malango hayo yapo. Kwa mfano mzuri, unaweza ukaiangalia Biblia ukaifikiria. Biblia inaonyesha kwamba Paulo na Sila waliwekwa ndani ya nini? Ndani ya gereza. Walipowekwa ndani ya gereza, wakafungwa ndani. Walipoingizwa ndani, wakapelekwa tena ndani. Kwa walipokuwa wako ndani kabisa ya gereza, chumba cha kwanza, chumba cha pili, wamefungwa ndani. Hawakuwa na namna ya kutoka, wako ndani ya gereza. Gereza lilifunguka likawaingiza, likawameza ndani na likafungwa, wakabaki ndani ya gereza. Yaani wako ndani ya ndani ya gereza. Unaweza ukawa uko ndani ya gereza lakini usiwe ndani ya gereza. Petro alifungwa ndani ya ndani ya gereza. Amefungwa mikono na miguuni, akavuliwa na nguo alizokuwa amevaa na viatu hana. Yuko ndani ya ndani ya gereza. Hana namna ya kutoka. Anahitaji kutoka ndani ya ndani ya ndani ya gereza. Nataka nikufundishe kitu hapa. Mtu unapokuwa yuko ndani ya gereza usifikiri hivi hivi tu. Unapoona mtu amekuwa mlevi, usifikiri kaingia tu kwenye ulevi hivi hivi. Hamna. Kaingia kwenye ulevi, kawa mlevi, akawa mlevi ndani ya ulevi. Na hilo ni gereza. Ni nani mtu anayeweza akasimama akamtoa mtu wa namna hiyo ndani ya gereza? Biblia inasema Petro Kutoka ndani ya gereza ilibidi kanisa liombe. Kanisa likaingia kwenye maombi ya kufunga. Walipofunga kanisa wakamlilia Mungu. Wanasema haiwezekani mchungaji, tujue Petro alikuwa mchungaji, yuko ndani ya gereza. Wakaamua waombe. Na ndiyo maana hata wewe tumekuletea siku 7 za kuomba Mungu kutoka ndani ya gereza. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa tuombe, haleluya. Kuna watu wako ndani ya magereza na kuna Wakristo wako ndani ya magereza. Kuna waimbaji wako ndani ya magereza. Ni yuko ndani ya gereza na yuko ndani ya kanisa. Ni muimbaji lakini ni mzinzi na hawezi kuacha, ni gereza. Yuko ndani ya kanisa, uchawi hawezi kuacha, ni gereza. Yuko ndani. Kanisa lilipoomba, Mungu akatuma malaika wake kutoka mbinguni. Akashuka malaika kutoka mbinguni. Na gereza lilipomwona malaika wa Bwana ameingia ndani ya gereza, na Petro akiwa anashangaa, malaika anamwambia amka, anampiga kwenye ubavu akamwambia amka tuondoke. Petro akazani ni yuko katika ndoto, kumbe lilikuwa ni jambo ambalo liko live. Na mimi nimekuja kukupiga ubavu, amka tuondoke ndani ya gereza, amka tuondoke ndani ya gereza, amka tuondoke ndani ya gereza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na wakati unatoka hutajua, utakuja tu ukumbuke kwa baadaye umeshatoka kwamba hivi huyu ni mimi au mwingine. Mtikise jirani yako, sema aya. Petro anatolewa ndani ya gereza, anaanza kusema tutatokaje hapa ndani ya gereza? Biblia inasema alipoinuka akaambiwa chukua vitu vyako, akaanza kuchukua ndani. Unajua ukiwa gerezani unavuliwa mkanda. Sawa sawa. Una kiatu weka hapo. Una sijui una saa weka hapo. Sijui una cheni weka hapo. Alikuwa hana kila kitu, yuko ana mavazi ya kifungwa. Sema aya. Sema navimba, najitutumua. Halafu sema ala. Lazima aje mtu mwenye nguvu atakaye kufanya uvimbe ndani ya gereza. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Petro akachukua vitu vyake. Alipochukua vitu vyake akakaa mkao wa kuondoka. Malaika akamwambia twende tuondoke. Wakaanza kuondoka. Walipoanza kuondoka, Biblia inasema lango la kwanza likafunguka. Sema amina kwa jina la Yesu. Lango la pili likafunguka. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye alienda kuweka mkono kama wale. Hakuna mtu aliyeenda kushika komeo. Gereza lenyewe na lango la gereza likajifungua chenyewe. Kwa sababu gani? Kuna upako wa kulifungua gereza. Kuna nguvu ya kulifungua gereza. Ndani ya siku 7 kuna nguvu ya kukutoa ndani ya gereza. Kuna nguvu ya kukutoa kwenye kaburi. Kuna nguvu ya kukutoa Kwenye mateso, kuna nguvu ya kukutoa kwenye manyanyaso, kuna nguvu ya kukutoa kwenye kilio, kuna nguvu ya kukutoa kwenye mateso, kuna nguvu ya kutolewa kwenye kamba na vifungo vya ndoa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yoshua. Sema aya, navimba, najitutumua. Ala. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza pale. Tasoma mpaka ule mstari wa 5. Mpaka ule mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Mstari wa 5. Yoshua 1. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Yes. Naam. Sole, naomba msaidie mpatie mic kwa sababu tuko live, kuna watu ambao wanatusikiliza kwenye mitandao.
Neno langu inasema Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yes. Ndio.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa.
Ikawa baada ya kufa Yoshua.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yoshua sura ya 6.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Sura ya 6.
Neno langu inasema
Naam.
basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka, hapana mtu aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
tazama nimeutia Yeriko katika mkono. Hebu sema tena, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Sema tena kwa sauti, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako,
Sawa sawa, tuendelee msomaji.
na mfalume wake na mashujaa wake.
Na mfalme wake na mashujaa wake.
Nanyi mtauzunguka mji huu,
Come on. Nanyi mtauzunguka mji huu,
watu wote wa vita,
watu wote wa vita,
mkiuzunguka mji mara moja.
mkiuzunguka mji mara moja.
Fanya hivi siku 6.
Fanya hivyo kwa siku 6.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume
Na makuhani 7 watachukua pembe 7 za kondoo waume
mbele ya hilo sanduku.
mbele ya hilo sanduku.
Na siku ya 7
Na siku ile ya 7
mtauzunguka mji mara 7,
mtauzunguka mji mara 7.
nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Nao makuhani watakuwa wakizipiga tarumbeta.
Kisha itakuwa
Kisha itakuwa
watakapopiga hizo pembe za kondoo waume
watakapokuwa wakizipiga zile pembe za kondoo waume kwa nguvu,
kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
na mkuta wa mji utaanguka chini pale pale. Mtu mwenye imani aseme amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Ngoja nitoe maelekezo kabisa moja kwa moja. Siku ya Jumapili tutakuja hapa. Naomba watu mjipange vizuri. Mwenye kipenga kama hiki cha kwangu uje nacho, na wengine wakanunue matarumbeta. Tuko sawa sawa?
Amen.
Jumapili itakuwa ni siku kuu. Come on. Jumapili itakuwa ni siku kuu. Uje umevaa nguo za siku kuu. Hallelujah. Sema ah! Navimba, najitutumua.
Najitutumua.
Ala.
Hiyo Jumapili tutakuja na kipenga na filimbi zile za kupiga zile. Uje wewe njoo na kitu ambacho kwamba hiki kwa hiki nitamtukuza Mungu. Mavuvuzela, tukanue mavuvuzela, tutayapuliza hapa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Na tutakapokuwa tunayapuliza, kuna magereza, kuna kuta, kuna ngome zitakuwa zinaanguka. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Yaani natamani kuiona siku hiyo. Siku ya Jumapili natamani kuifikia. Umekaa kwenye mateso, umekosa njia. Unajua mimi namfuatilia sana Yoshua. Yoshua, ngoja nikupe siri moja ambayo ulikuwa hujui. Alimpenda Mungu kuliko watu. Alimpenda Mungu kuliko watu. Na wasomi wa Biblia wanasema hivyo. Lakini Musa aliwapenda watu. Yoshua alimpenda Mungu. Ndio maana hata alipowakusanya kule Shekemu kwenye ule mkutano akawauliza, nataka mniambie hivi leo, Mungu mtakayemchagua, mtakayemtumikia. Akasema kama hamtakuwa hiari, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Alikuwa yuko hiari kwamba yeye na nyumba yake wamtumikie nani? Japo wengine makabila yote watamkataa, lakini yeye na familia yake watamtumikia Bwana. Katika mkutano watu wakapiga magoti, wakapomoka chini, wakasema hata mimi nitamtumikia Bwana, naungana na wewe Yoshua. Watu wakaibuka, watu wakaibuka. Na ndani ya siku hizi watu wachague Mungu wa kumtumikia. Wakikubali kumtumikia Mungu ambaye tunayemtangaza katika madhabahu hii, wataupata wokovu, watayaona maisha ya raha, watayaona maisha ya amani, maisha ya bila mateso, maisha bila manyanyaso. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia imesema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa, yani kabisa. Yani anaposema kabisa ni kabisa. Au unaweza ili upate ujazo vizuri wa Kiswahili unasema umefungwa kabisa, ndani ya kabisa kabisa. Yaani hiyo ngoma hupiti. Hupiti. Umefungwa kabisa kabisa, ndani ya kabisa, na umefungwa kwa ajili ya watu. Sio umefungwa tu hivi hivi, umefungwa kwa ajili ya watu, na watu hao ni taifa la Mungu. Tuseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Umefungwa kwa ajili ya watu, na watu hao ni taifa la Mungu ambao Mungu amewaagiza na amewapa maelekezo ya kwamba waende kwenye nchi yao ya ahadi ambako watakula nini? Watakula nini? Maziwa na asali au asali na maziwa? Tujipigie makofi wenyewe. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewaandalia sehemu nono. Tuko sawa sawa? Sehemu ya kustarehe, sehemu ya kuenjoy, sehemu ya kujitanua, kwa sababu kwenye nchi ambayo waliokuwako walikuwa ni nchi ya shida. Usiku na mchana wanafanya kazi, hamna kupumzika. Kama unasoma Biblia yako utaona jinsi Biblia inavyokuonyesha kwamba walivyoujenga mji wa Goshen, mpaka Farao anasema naam, wakiongozwa na Musa akiwa kamanda mkuu wa majeshi ya Misri. Walipoujenga mji umekaa vizuri, Musa akiwatumikisha Waisraeli wenzake. Na hapo alipokuja akasema hapana, mimi ni Mwisraeli. Mimi ni Mwisraeli, siwezi nikageuka nikaanza kuwatumikisha wenzangu. Tuseme amina kwa jina la Yesu. Tuseme amina kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe wanatoka kwenye nchi ya shida. Maji ya kunywa ni tabu, chakula tabu, matunda matikiti huyapati, unayapata kwa tabu, unayalima mwenyewe, kuyala kwa tabu. Mungu akawaona akasema hapana, nimewaandalia nchi mtakayostarehe. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ndiyo maana nataka nikwambie Jumapili tutastarehe. Sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi wamepita kwenye shida na mateso? Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu. Unajua hapa nikianza kuuliza kila mmoja shida yake hapa, kila mmoja ataniambia mchungaji, mimi nina shida hii na hii. Kila mmoja hapa ana shida yake. Sasa shida yako hiyo, come on. Hebu ianze kuifanya hivi, hebu fanya hivi. Hebu ifanye hivi, wewe shida. Wewe shida wewe. Sema wewe shida wewe. Unanitesa wewe. Tukutane Jumapili. Mtu mmoja sema amina kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina kwa jina la Yesu. Hayawezekana mji umefungwa kwa ajili yako sawa. Mji umejengwa kwa ajili yako sawa. Lakini ipo siku ambayo Bwana atakupa furaha tena. Bwana atakufanyia njia tena. Atakufanya uvuke tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Biblia yako ya Yoshua sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza utaona vitu pale kwamba Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wamefika katika Yordan, nyayo ya miguu yao ilipoikanyaga Yordan, Biblia inasema kulikuwa na majeshi yamesimama katika Yordan ili kuzuia watu wasiweze kupita. Yamekaa usiku na mchana kwenye Yordan, hamna mtu kuvuka. Biblia inasema nyayo ya miguu yao walipokuwa wakiongozwa na Musa, Biblia inasema wale askari waliposikia kishindo cha nyayo ya wana wa Israeli, hapakuwa na nguvu tena ya kuwazuia, wakawa dhaifu. Walipokuwa dhaifu, hili kundi la kwanza au kambi ya kwanza na kambi ya pili na yenyewe ikawa dhaifu. Ilipokuwa dhaifu kambi ya pili na kambi ya tatu ikawa dhaifu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yawezekana kwenye maisha yako kuna kambi zimekaa usiku na mchana zinakulinda. Wewe utoboi kweli? Utoboi. Utakwenda studio, utakwenda Karume, utakwenda wapi, unapalanganya genge la nyanya, unazunguka mitumba mitumba mitumba, hutoboi. Kwa sababu kuna majeshi, kuna vikosi vimekaa. Na jinsi Yoshua alivyokuwa hodari, Biblia inasema mfalme wa Yeriko alikuwa anajua Alizipata habari jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wakiyasumbua mataifa mengine walikotoka. Walikuwa wanaburuzwa hatari, walikuwa wanapigwa vibaya. Mfalme aliposikia hiyo akasema hapana. Wakajenga ukuta. Lakini ukuta ulipokuwa ukijengwa umemalizika, na msafara ukaingia. Sema amina kwa jina la Yesu. Msafara ukashangaa, unafika unakuta njia imefungwa, hakuna njia. Na Yoshua ndiyo kiongozi wa taifa. Itakuwaje? Biblia inasema Yoshua akamuomba Mungu. Mungu akubariki mchungaji. Umemuomba Mungu wewe? Umemuomba Mungu? Biblia inasema Yoshua kaenda pembeni akamuuliza Mungu, Mungu, msafara umefika hapa na hapa hakuna njia, hawa watu na wapitishaje hapa? Basi aliomba Mungu, watu wangu makabila tofauti tofauti. Unajua wana wa Israeli walikuwa makabila tofauti tofauti, lakini wote walikuwa ni taifa hili. Kama hivyo Watanzania, kuna Wasukuma, kuna Wahehe, kuna Wazanaki, kuna Wanyilamba, kuna nani, kuna nani, Wazalama, Wadengereko, Waha. Yote hayo ni makabila. Sasa jifikirie makabila yote yanaongozwa na mtu mmoja. Anafika mahali kwenye njia ambayo inatakiwa wapite pamefungwa. Na sio pamefungwa pa kufunguliwa. Fence. Walipofika pale, Yoshua akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba mji huu au ukuta huu mtauzunguka kwa kila siku mara moja. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mtakapokuwa mnauzunguka kwa kila siku mara moja, hayo ni maelekezo. Na ndiyo maana sisi katika kila siku ndani ya siku hizi 7 tutakuwepo hapa. Tuko sawa sawa? Ndiyo kuzunguka ukuta wetu. Ndiyo kuyazunguka mateso yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo kuzizunguka shida zetu. Sema amina tena. Ndiyo kuyazunguka wapinzani wetu. Sema amina tena. Yaani mahali ambako tumezuiliwa kupita, tunaanza kupazunguka. Wao wamejifungia ndani, wanapiga starehe, wanapiga madebe de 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 de. Hamna mtu tena. Sie tunazunguka tu, si ndio? Tena ifanye siri. Hebu fanya siri. Sema siri. Wewe endelea kuzunguka tu siku ya kwanza, siku ya pili. Tuko sawa sawa? Tunaanza siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ya saba. Siku ile ya saba, yani siku ya sita linaanza trailer. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani kufika siku ya saba tunakuja hapa, yani atakaye kuja amesimama anaanza siku hiyo usipake makeup. Maana siku hiyo itakuwa ni siku ya utisho, siku ya kufurahia Bwana, siku ya kumtukuza Bwana, siku ya kuinuka mbele za Bwana. Na wale wapinzani na wale maadui ambao walikuwa wametufungia kuta, ukuta wao utaanguka, ukuta wao utakapoanguka, halafu tutakwenda kuwakabiliana. Maana hapa tutakabiliana kila aina ya adui, adui shetani, adui mchawi, adui pepo, adui jini, adui msukule, adui jinamizi, adui sanamu. Ni kukabiliana. Tunaposema kukabiliana, yani kukabiliana.
Inasema ya kwamba Mungu anamwambia Yoshua, na mji huu nimeweka wapi? Uko huu. Hivi wewe uambiwe Tanzania yote nimeiweka mikononi mwako. Chukua tu mfano. Tena sio Tanzania na mfalume wake. Yumo. Yumo. Majeshi yote, makamanda, maamiri jeshi, wasukuma mitutu wako hapa. My God. Nilipokuwa nikisoma neno hili, ilikuwa linanishangaza sana jinsi Mungu ambavyo alikuwa akinifunulia. Ona ufunuo wa ajabu sana. Majeshi yote mpaka sijui usalama sijui wamo mkononi. Mwanamume akasema naam, kwa kuwa Bwana amewaweka humu, ngoja niwatunze. Ngoja niwatunze mikononi mwangu, ngoja niwatunze. Na mimi ndio maana nimekwambia tunza siri. Unanielewa wewe? Unanielewa? Tuko sawa sawa? Tunza nini? Siri. Yoshua akawatunza. Nimepewa we. Akaanza kuzunguka. Akasema nyie tulieni, twendeni tuzunguke. Jumapili, juma ngapi, juma ngapi, juma ngapi? Siku ya saba ikafika. Yaani ile siku ya saba Biblia inasema makuhani walipokuwa wakiwa wakimsifu Mungu wakizipiga tarumbeta, Biblia inasema ghafla ule ukuta ukaanza, yaani kuta zilipoanguka mbamba kasala. Biblia inasema wanaume wakaingia. Biblia inaposema kukabili, kukabili maana yake ni mtu kwa mtu. Sijui maana piga mieleka makanai, mtu kwa mtu, bado wanakwenda kumfikia mfalme. Jinsi mfalme walivyomkamata, jinsi walivyomfanya. Kuna wafalme wamekufa kifo vibaya. Tuko sawa sawa? Kuna falme katika ulimwengu wa roho. Kuna mji katika ulimwengu wa roho, na miji hiyo imefungwa kwamba wewe huwezi kuingia na inapaswa uingie. Nataka nikwambie Bwana ameandaa njia mbele yako. Hautakosa njia ya kupita. Mahali ambako umezuia utapita. Mahali ambako familia yako inaingia kwenye shida, Bwana ameandaa njia. Mahali ambako ndoa iko kwenye shida, Bwana ameandaa solution. Mahali ambako umekuwa na msiba, Bwana ameandaa habari ya kutoka kwenye misiba uende kwenye micheko. Nataka nikwambie ndani ya siku sita, siku ya saba hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena mama, hautalia baba, hautalia kijana. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema aya, navimba, najitutumua. Ala. Ili kujikomboa lazima uvimbe. Na kama umekamatwa lazima ujitutumue. Kwa sababu huwezi kutoka mahali umefungiwa na uko peke yako bila kujitutumua. Lazima uonyeshe hali ya kupambana. Unajitutumua. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ninakuweka tayari kwenye ile shida yako, kwenye yale mateso yako, kwamba tunakwenda kushughulikia teso moja baada ya jingine. Ndiyo maana katika utangulizi wangu nimekwambia kuna malango saba. Katika hayo malango saba ni jinsi gani tutaweza kufungua lango la kwanza mpaka la pili. Kwa hiyo tutakuwa na kazi ya kukufundisha na kuomba kuhakikisha kwamba unaingia la kwanza, unafunguliwa, unatoka. Unaingia jingine linalofuata linafunguliwa, unaingia, unatoka. Unaingia tena jingine. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi waume zao hawajaokoka na wako hapa? Simama juu. Tusimame juu. Njoo hapa mbele.
Bwana. Come on. Katika jina la Yesu. Tunaposema ni wewe Bwana, ni wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine. Kanisa tuinue mikono. Inua mikono juu. Inua mikono. Kuna watu ambao wameokoka. Kuna watu ambao wameokoka. Kuna watu ambao wameokoka. Tunayo nafasi ya kusema ni Bwana yeye awezaye. Ndani ya siku hizi Bwana tende jambo la kutisha na kushangaza. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe,
Shakato.
ni wewe Bwana. Kwenye shida yangu Bwana, kwenye gereza langu Bwana, kwenye yale mateso yangu Yesu, ni wewe tu Bwana. Kwenye ile vita yangu Bwana, kwenye wale watesi wangu Bwana, zile roho za umasikini Yesu, ni wewe tu. Ndoa nayo imekosa mtoto Bwana, imekosa lango la suluhisho, ninasema ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Hebu sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nayakabidhi maisha yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo nimewekewa mpaka, nimefungiwa nisiweze kuingia, nimefungiwa nisiweze kutoka. Oh, jioni ya leo ninaanza maisha ya kuzunguka ukuta uliofungwa kwa ajili yangu. Ninaanza safari ya kuzunguka miji yote iliyofungwa kwa ajili yangu. Tanzania ni nchi yangu, lakini imefungwa kwa ajili yangu. Siwezi kumiliki, siwezi kumiliki, siwezi kumiliki, siwezi kumiliki vikamilikika, siwezi kumiliki, siwezi kula matunda yake, siwezi kunywa maziwa yake, siwezi kula asali zake, siwezi kula ugali wake, siwezi kula matunda yake, siwezi kuenjoy ndani ya Tanzania. Nimeishi kwa mateso, nimeishi kwa manyanyaso, nimeishi kama mkimbizi. Jioni ya leo, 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 naanza upya, naanza upya, naanza upya kuzunguka mateso, kuyazunguka manyanyaso, kuyazunguka shida, kuzunguka makaburi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kule ambako ndoa zetu zimekufa, kule ambako uchumi wetu umefungwa, leo tunaanza safari, leo tunaanza safari, tunazunguka, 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 tunazunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuzunguka kwa maombi, zunguka kwa maombi, zunguka kwa maombi, zunguka kwa maombi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tuko tena mbele zako Bwana, iko neema juu yako katika jina Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji.
Omba, omba, omba
Sema nasi, sema nasi Bwana, gusa tena maisha yetu.
Endelea kuzunguka mahala ulipo, endelea kuzunguka, ishara ya kuzunguka kuta zote zilizojengwa kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Zunguka hapo ulipo, zunguka hapo ulipo, zunguka hapo ulipo, kuta zote walizojenga, kuta zote walizojenga, zunguka mahala ulipo, kila kuta walizojenga zinazozuia uchumi, zinazozuia baraka zako, zinazozuia kuinuka, zunguka mahala ulipo, pasua zile kuta zao, zunguka ukipasua. Leo ni siku ya kwanza, anza kutikisa zile kuta, anza kutikisa zile kuta, kuta za maadui walizoweka mbele yako, walizoweka mbele yako. Zunguka kushoto na kulia, zunguka kushoto na kulia, zunguka kushoto na kulia, kwa damu ya Yesu. Tikisa misingi, tikisa misingi, tikisa misingi, misingi waliojenga kuta, misingi waliojenga kuta, kwa damu ya Yesu. Misingi ya ndani kwa ndani, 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 nguzo zao walizoweka, nguzo zao walizoweka, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu. Tikisa, tikisa, zunguka, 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 anza kuzunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zunguka mateso yote, zunguka, zunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zunguka kwa nyayo zako, zunguka, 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 zunguka kwa maombi, zunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, zunguka malango, zunguka mwanaume, zunguka kwa maombi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Changamka, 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 tikisa, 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 tikisa zile kuta. Kuna watu wamejenga kuta, kuta za mafanikio wamekujengea ili usifanikiwe. Wewe tikisa, tikisa misingi yao, misingi yao, tikisa leo, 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 misingi yote ya zile kuta, misingi yote ya zile kuta, nguzo zao wanazotegemea wewe, tikisa, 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 tikisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila msingi uliojengwa, kila kuta iliyojengwa leo inadondoka, leo inabomoka. Poromosha chini kuta zao, zunguka kuta zao, poromosha leo kila lango wanalotumia kuingizia umasikini, kila lango wanalotumia kuingizia magonjwa, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, tikisa wewe, hapana, tikisa, tikisa, tikisa.
Ninazunguka kuta za maadui, zunguka kwa maombi, zunguka zunguka leo, zunguka, zunguka kwa jina la Yesu, zunguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, kuna jambo linatendeka.
Misingi yote inatikisika leo, tikisa leo, ndani kwa ndani, zunguka, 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 zunguka makabila yote, zunguka nchi zote kwa jina la Yesu.
Omba kwa imani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kule ambazo zimefichwa kwenye makaburi, zimefungwa kwenye kaburi, kwa jina la Yesu. Ng'oa ambazo zimezikwa kaburini, kwa jina la Yesu.
Zunguka, zunguka, zinakamatika zile kuta, kuta zote walizojenga, zunguka wewe, zunguka wewe, wamezuia wokovu wako usionekane, zunguka zile kuta, zunguka wale maadui wa ndani kwa ndani, wa siri sirini, kwa jina la Yesu.
Nazunguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wokovu ni sasa, wokovu ni sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Biblia imesema hata maadui hawawezi kuja karibu na wewe. Hapa katika uwezo na nguvu ya kiroho. Sisi kusema shuhuda, sisi kusema shuhuda. Kuna mambo ambayo yanakuja kutendeka ndani ya hii nyumba. Kuna mambo makubwa yanayoleta utukufu. Kwa hiyo naomba ujitume. Kuna watu kuzunguka mji sio kazi nyepesi, kazi ndogo, kwenda kukabiliana na majeshi, wafalme, watawala wa giza ambao wametuzuia, wametufungia tusiweze kupita kwenda kwenye baraka zetu. Lakini nataka nikwambie, safari yetu ndio inaanza hivi na maombi yetu ndio yanaanza hivi kwa kuuzunguka. Usife moyo, usikate tamaa. Kuna jambo kwenda kuinua maombi kwenda kwenye kuta zao. Shangilia Bwana kwa makofi.
Hapo hapo usimame, Amepinga miaka 18. Yesu akasema na huyu la ni mwana wa Ibrahimu, yafaa atendewe jambo siku kama hii ya leo. Yesu yuko hapa siku ya leo kwa ajili ya jambo gumu, shida nzito. Yuko Bwana na kufanya mambo ya ajabu. Waliposikia shuhuda za Mungu wa Israeli aliyepasua bahari ya Shamu, wakafunga miji yao. Lakini Mungu huyu hazuiliwi na makomeo ya Waswahili, hazuiliwi na makomeo waliojenga wa Tanzania, hazuiliwi na makomeo waliojenga Afrika Mashariki, hazuiliwi na makomeo waliojenga Afrika kwa ajili ya maisha yako. Yeye akisema unapita, unapita. Lakini ameanza kusema siku ya leo ya kwamba unapita mwanangu, ya kwamba unapita mwanangu. Hakuna komeo litakalo kushinda, hakuna mlango utakaozuia. Ikiwa Yeriko ukuta mkubwa na ulianguka, yuko Bwana asiyeshindwa jambo, yuko Bwana asiyeshindwa jambo, yuko Bwana asiyeshindwa jambo, yuko Bwana asiyeshindwa jambo. Yeye huyo, yeye huyo ndio yuko hapa. Ondoa mashaka moyoni mwako, ondoa huzuni tena. Leo siku yako ya kicheko, Bwana anabadilisha. Rakasaya. Inua mikono yako namna hii. Mhubiri sogea. Ziko haja. Mtumishi sasa amesimama na hawa watu. Usiogope mama, sogea na mtoto wako. Usiwe na mashaka. Hapa yuko kwenye lango sahihi. Mwenye kutuliza zoruba zote. Yesu yupo kutuliza zoruba. Hapana mashaka. Yeye aliyesema, E Bwana, nirehemu nipate kuona tena. Upigwa upofu wapi? Leo Bwana unafanya jambo jipya. Bwana unaenda kufanya jambo jipya. Rakasaya. Kama uliharibiwa kwa damu za wanadamu, yupo Bwana ambaye damu yake imekuwa ni fidia. Usiogope. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, msiba huu umechukua miaka leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana aliye hai, naenda kuharibu msiba huu mpaka chanzo cha msiba.
Mwana na Roho, kwa damu ya Yesu, kila aina ya haja, aina ya mateso, aina ya shida, aina ya msiba, aina ya magonjwa, aina ya kilio ambayo imekaa ndani ya mtoto, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe mateso, nyamaza kimya, toka ndani yake, toka roho ya mateso, toka roho ya shida, toka roho ya kilio, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
E mauti, e mauti, roho ya mauti, toka mbele yake, toka mbele yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina msiba, kila aina msiba, wewe tatizo, msiba na kuamuru, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Fungua malango yaliyofungwa, fungua malango yaliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za giza, roho za shetani, roho za kuzimu, roho za ukoo, roho za manyanyaso, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Roho ya mateso, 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 toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyotamkwa, magonjwa yaliyotamkwa leo nayaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mateso ya mapepo, mateso ya majini, mateso ya kuzimu, roho ya misiba, roho ya manyanyaso, kwa jina la Yesu, roho ya misimu, wewe msimu, wewe msimu, wewe misimu, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, hapo uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
pasayata kwa damu ya Yesu Kristo. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho Roho kwa jina la Yesu Kristo, achilia nguvu yenye kuamrisha leo hii, toka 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 kwa jina la Yesu. Roho zote, maumivu yote, shida za roho, haya naziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kushoto kulia kwa moto, kushoto kulia kwa moto, kushoto kulia kwa moto, kushoto kulia kwa moto, kushoto kulia na moto.
Toka, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka damu ya Yesu.
Wewe mzimu, wewe roho ya mizimu, wewe roho ya mizimu, huko uliko, huko uliko, patwa na moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kuamuru kaze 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 kwa damu ya Yesu. Na kuamuru toka, achilia kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo.
Uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi.
Haya, kwa jina la Yesu.
Majeshi yote ya pepo wabaya yako chini ya ulinzi.
Na kuamuru sasa, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu zote za miungu ziko chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi.
Roho zote za kuzimu toka, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Weka ndani ya mtoto huyu, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakupiga kwa pigo la kwanza, nakupiga kwa pigo la kwanza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mashambulizi yote kwa damu ya Yesu. Achilia neema, achilia neema, achilia neema kwa damu ya Yesu Kristo. Moto, moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, tukamata ufahamu wako leo kwa jina la Yesu tunapiga, tunakamata afya yake leo kwa jina la Yesu.
Roho ya mizimu, roho ya mateso, manyanyaso, shida mbalimbali, hapo ulipo, kwa jina la Yesu, uko chini ya ulinzi, nakukamata mateka.
Tunapiga, tunaondoa kila aina ya udhaifu, kila aina ya hatari kwa jina la Yesu.
Wewe
Bwana, wewe ulitengeneza, wewe uliumba kile kilicho kamili, na ndani ya tumbo la mama huyu uliweka Bwana kile kilicho kamili, kile kilicho kamili kwa damu ya Yesu. Nasi tunasema hiki ndicho kamili, hiki ndicho kamili kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, hiki ndicho kamili, hiki ndicho kamili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaangusha falme zote, falme zote, falme zote, falme zote, falme zote, falme zote, falme zote tunaziangusha, tunaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
nakutaka wewe, nakutaka wewe, nakutaka wewe, nakutaka wewe, wewe nakutaka, nakutaka. Njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo kila falme, kila falme, kila falme, kila falme hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Sasa natamka, pokea kwa jina la Yesu.
Njoo! Nakuita kutoka uko uliko, nakuita kutoka uko uliko.
Kila ulikofichwa, kila ulikofichwa, damu ya Yesu Kristo ikarejeshe, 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 ikarejeshe kila aina ya msiba toka kwa jina la Yesu.
Tangu lango la kwanza lililofungwa, tangu lango la kwanza lililofungwa, nakuita, nakuita kwenye lango lililofungiwa, nakuita, nakuita kwenye hilo lango. Njoo, njoo, njoo. Haya, anza kuja, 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 anza kuja sasa.
Na achilia nguvu ya neema, nguvu ya neema, nguvu ya neema kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Njoo, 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 anza kuja, anza kuja, anza kuja.
Inua mikono yako, inua mikono yako, na wewe unayetufuatilia pale nyumbani ama ofisini kwako, endelea kutuma kwenye uwepo wa Bwana.
Ah, njoo, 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 njoo.
Tunakuombea, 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 tunakuombea.
Waliokufunga anza kukuachia, waliokufunga anza kukuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naituma nguvu ya Mungu, naituma nguvu ya Mungu pale ulipo, pale ulipo, kwa jina la Yesu, pale ulipo, kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja.
Naituma madhabahu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, mamlaka, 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 mamlaka.
Anza kuja, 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 anza kuja. Wanaume waje hapa, wanaume waje hapa wenye nguvu, wanaume wenye nguvu waje hapa.
Shakata robosaya, naituma neno hapo nyumbani kwako, nalituma neno hapo ofisini kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja. Wewe chini mwanaume, wewe mwanaume,
Moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, kwa damu ya Yesu. Naunganisha ile madhabahu, zile madhabahu zote zote,
moto kwa moto. Nimekuja na jeshi la Bwana, nimekuja na jeshi la Bwana, nimekuja na jeshi la Bwana. Bwana amenipa mji huu kuwakomboa watu wake, niwavushe watu wake, niwapeleke ng'ambo watu wake. Nimekuja kuwavusha watu, nimekuja kuwavusha watu, nimekuja kuwavusha watu, nimekuja kuwavusha watu, nimekuja kuwavusha watu. Nimeambiwa na Bwana niwavushe watu, niwatoe kwenye mateso, mahali ambako wamefungiwa. Bwana ameniambia watu niwavushe katika chini ya tawala za wafalme kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu. Moto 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 moto, Tunakusanya madhabahu zote, tunakusanya madhabahu zote, tunakusanya madhabahu zote, tunakusanya madhabahu zote.
Wewe ni mfalme gani? Wewe ni mtu gani? Majeshi, majeshi, majeshi ya pepo wabaya. Majeshi. Nasema na majeshi. Nasema na majeshi.
Endelea kuinua mikono yako, iko neema, iko neema leo.
Majeshi, majeshi, majeshi.
Wewe ambaye unafuatilia machumbani, endelea kuinua mikono yako, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema.
Yote yako hapa. Yote yako hapa. Yote yako hapa. Achilia uweza.
Shakata saya.
Piga kila majeshi.
Roho Mtakatifu ameshuka, wingu limeshuka, kuzimu imechafuka, kuzimu imechafuka kwa damu ya Yesu Kristo.
Napiga kila wafalme. Napiga kila makaburi. Napiga kila nguvu za giza. Napiga wachawi. Napiga, napiga wakuu wa anga kwa jina la Yesu.
Moto, moto sasa,
Njoo kutoka kwenye makaburi, kutoka kaburini.
moto, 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 moto. Anga limechafuka, anga limechafuka, anga limechafuka, anga limechafuka.
Haya mnapigwa, haya mnapigwa, haya mnapigwa kwenye ulimwengu wa roho.
Leo tunaachilia nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana.
Haya mnapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Napiga mapepo, napiga majini, kila roho za misukule napiga kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto waka, moto waka. Simama sawa sawa sasa, simama sawa sawa sasa, simama sawa sawa sasa. Saa ya ukombozi, simama sawa sawa sasa. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi, saa ya ukombozi.
Kuna mtu mmoja yuko hapa, mkono wake wa kuume kwenye mabega yake. Naomba upite mkono wako wa kuume kwenye bega lako
Panda madhabahuni haraka, kama upo panda madhabahuni.
kwa damu ya Yesu.
Shakata leo.
Wewe dada njoo. Wewe kwa jina la Yesu Kristo, kila falme zote na mamlaka zote.
Angalia, tulia katika uwepo.
Hapo, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Iko jambo, liko jambo, liko jambo linaumbika. Sahi, sahi, sahi. Hali ya hewa imechafuka. Tulia, tulia. Shemasi, zuia watu wasitoke. Shemasi, sawa, kaa sawa sawa kwenye
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
hali ya hewa imechafuka. Kurudishwa
Inua mikono yako namna hii, kwa jina la Yesu. Anza kuinua mikono yako juu namna hii, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
anga
Palipofungwa panafunguliwa, palipofungwa panafunguliwa, palipofungwa panafunguliwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Penye maumivu, maumivu yanaondoka. Penye maumivu, maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka.
Fire, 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 fire.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka.
Roho inapapasa, roho inapapasa, roho papa, roho papa.
Kwa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa Roho ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea uponyaji.
Tunarudishwa, tunarudishwa,
Wewe unataka unywe damu,
tunarudishwa.
wewe unataka kunywa damu, hii damu hautainywa kwa jina la Yesu.
Anga limechafuka. Weka sawasawa moyo wako, ziko baraka zako saizi. Wacha kuangalia mtu mwingine. Yesu anapoendelea kufunga yako ya kwako, endelea kutulia. Bwana akusamehe.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Uko ndani ya uwepo wa Bwana. Kuna jambo linafanyika hapa, kuna nguvu inaanza kutembea hapa, unatembelewa na nguvu ya ajabu. Tayari naona kuna nguvu ya ajabu inapita, inapitia kwenye nyayo ya miguu, inapita kwenye nyayo ya miguu, inapita kwenye nyayo ya miguu, inapita kwenye nyayo, kwenye nyayo.
Sasa
Ipo nguvu ya Mungu inapitia kwenye nyayo, kwenye nyayo za miguu, inapitia nguvu. Walikuroga wakichukua nyayo zako, walichukua nyayo za miguu. Leo kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Ayayayaya, unarejeshwa, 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 unarejeshwa. Come on, come on, come on, come on, come on. Kama mchukue yule mtoto, chukua yule mtoto, chukua yule mtoto, chukua yule mtoto. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha huku madhabahuni, leta huku madhabahuni. Katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Bwana anakumbuka watu wake hapa. Bwana anafungua watu wake hapa. Bwana anafungua watu wake hapa. Bwana anafungua watu. Bwana anarejesha watu wake kwa jina la Yesu. Anza kurudi na wewe, anza kurejeshwa, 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 anza kurejeshwa. Kwa jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anza kurejeshwa kwa jina la Yesu. Roho za mateso na manyanyaso kwa jina la Yesu. Yote ulibebwa, umefanywa msukule, umefanywa msukule, umefanywa chizi,
Yuko Yesu hapa.
unarejeshwa. Waliokamata nyayo ya miguu yako leo wanachuka kwa jina la Yesu. Bwana anakufungua kwenye nyayo za miguu.
Yesu kombolewa.
Bwana anakufungua, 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 Bwana anakufungua.
Shakata. Watu wameachiwa huru, watu wameachiwa huru. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu.
Funguliwa
Shakaya masaka.
kwa jina la Yesu.
Yoka
Nakufungua.
yoka yoka
Haya, haya, kutoka huko uliko, kutoka huko kwenye majeshi, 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 mapepo wabaya, majeshi, anza kukufungua.
Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi,
Anza, 1, 1, 2, kwa jina la Yesu, anza kufunguliwa.
saa yako ya kufunguliwa, saa yako ya kurejeshwa.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua tu mikono yako, Yesu unikumbuke Bwana.
Anza kufunguliwa. Walikamatwa nyayo, walichukua nyayo zako, walichukua nyayo. Kuna watu wamechukuliwa nyayo zao, kuna watu wamechukuliwa nyayo.
Kwa damu ya Yesu
Kwa jina la Yesu unawekwa huru, kwa jina la Yesu unawekwa huru, kwa jina la Yesu unawekwa huru, kwa jina la Yesu.
toka toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka misukule, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Waliiba nyota, tunarejesha kwa jina la Yesu. Moto wakao, moto wakao, moto wakao kwa jina la Yesu. Lava lava saya. Njoo!
Power of Jesus.
Njoo! Njoo! Toka kwenye makao, toka kwenye mashimo, toka kwenye huzuni. Njoo! Pokea neema, pokea kwa jina.
Iko neema ya ajabu mahali hapa, iko nguvu ya ajabu mahali hapa, uko uwezo wa ajabu mahali hapa. Inua mikono yako juu.
Kuabudiwa ni wewe. Haleluya. Unaweza Mfalme, si Mungu.
Hiyo jiweke mbele za Bwana masaa 12. Ukiweza kwenda zaidi sio vibaya, lakini mwongozo wetu masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ibada ndio unaenda kupata kifungua kinywa, na Mungu wa mbinguni atakufanikisha mambo mengi sana. Ubarikiwe sana. Inua mkono wako wa kuume nikuombee.
Kuabudiwa